Jijini Dar es Salaam, ambapo maadhimisho ya siku ya makumbusho kitaifa yamefanyika jijini Dar es Salaam yakienda sanjari na kuanza kwa maonyesho ya sanaa ya picha kutoka nchini India katika nyumba ya makumbusho, huku Watanzania wakikumbushwa kuendesha shughuli zinazofanywa na taasisi hiyo. Dunia imefanya maadhimisho ya siku ya makumbusho ambayo imeendana na kauli isemayo makumbusho kwa jamii endelevu, ambapo sehemu hiyo imeendelea kutajwa kuwa ni muhimu kwa kutunza kumbukumbu mbalimbali za matukio yaliyofanywa kale na kale. Mwanahabari wetu ameweza kuhudhuria katika maadhimisho hayo ya siku ya makumbusho duniani.
Makumbusho ni sehemu muhimu ya kuhifadhi historia mbalimbali za taifa husika pamoja na utamaduni wa wananchi wa nchi hiyo na hata historia ya viongozi waliowahi kuhusika katika ujenzi wa nchi. Mei 18 ya kila mwaka dunia imekuwa ikifanya maadhimisho ya makumbusho, na kwenye kilele hiki mkurugenzi wa makumbusho ya taifa Profesa Audius Mbaula anaeleza umuhimu wa siku hii.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni makumbusho kwa jamii endelevu. Kwa hiyo hii ndiyo kauli yetu mbiu, na ni kauli mbiu ya makumbusho zote duniani kwa siku ya leo, makumbusho kwa jamii endelevu.
Maonyesho haya kwa kuwa yanashirikisha picha za kutoka nchini India, ndipo anakuja balozi wa India nchini Tanzania Debnath Snow, ambaye ni anaeleza umuhimu wa maadhimisho haya.
In that context, in view of the historical, cultural and people-to-people ties between India and Tanzania, this painting exhibition is a serious manifestation of the close and warm relations that so exist between the governments and the people of the two countries.
Afisa mawasiliano wa makumbusho ya taifa Jasmine anatumia nafasi hii kubainisha changamoto wanazokabiliana nazo kwenye maadhimisho haya siku ya makumbusho duniani.
Na hii yote najua ni kwa sababu ya elimu. Nafikiri elimu kuhusiana na makumbusho ni ndogo sana. Na hiyo ndio sababu kubwa inafanya watu hawaitambui. Yaani hata huko duniani unapoongea kuhusu makumbusho watu wanaelewa kama makumbusho ni sehemu ya kwenda kucheza ngoma. Sawa, hawajui kama makumbusho inaweza ikahifadhi tamaduni, mila asilia au tamaduni au historia asilia ya mwanadamu na hata mazingira yake. Unapotaka kujua hata kuhusu environment yako ya Tanzania, wewe ukija makumbusho unaweza kupata vitu kama hivyo.
Maadhimisho ya makumbusho duniani yamekuwa yakitumika kwa ajili ya kueleza umuhimu wa makumbusho ili wananchi watambue umuhimu wake kuweza kuyatumia katika kufahamu historia inayowazunguka. Upendo Michael, Azam TV, Dar es Salaam.